Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kabla ya kuelekea kwa Abula, mhadhiri wa chuo kikuu cha Eldoret, Philip Chebunet ambaye ni shabiki mkubwa wa makala Zilizala Viwanjani amekumbusha tu niwakumbushe watazamaji wetu kwamba draw ile ya klabu bingwa bara Ulaya itafanyika mida ya saa 1. Hivyo basi why not, mbona tusiwakumbushe kwamba draw hiyo ya klabu bingwa bara Ulaya itafanyika mida ya saa 1. Ahmed Abula, mambo yakoje huko upande wa pili, klabu hicho cha Parklands, mambo yakoje? Umecheza mbili tatu ama bado hata hujaanza wewe?
Sijajaribu Hassan, manake bado najaribu kujifunza sheria za mchezo huu. Kila mchezo unajulikana kutokana na sheria zake, na mojawapo ya sheria ambazo zinafanya chess kuwa chess ni kuwa mahali panapochezwa chess huwa pako kimya, pametulia, ili kuwapa nafasi wachezaji ya kutulia na kumakinika katika mchezo huo. Na tupite pitie tu kuangalia mazoezi yanaendeleaje hapa, na kwanza tunaanza na chipukizi, wachezaji ambao miaka inayokuja wanatarajiwa kuwa watashamiri katika mchezo wa chess kuiwakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali. Mchezo unaendelea hivi sasa, sielewi, lakini najua vingi vimetolewa, vimesalia kama vingapi, vitano hivi. Kwa hivyo unaelekea kuisha mchezo, ni baina ya Cheryl Ngima na Pranjal, miongoni mwa chipukizi ambao waliwakilisha Kenya katika mashindano hivi majuzi ya chipukizi yaliyoandaliwa katika kaunti ya Kisumu, ambapo Kenya ilinyakua nishani za shaba nne. Cheryl, unaweza tueleza kwanza nani anashinda hapa, wewe ama Pranjal amekuzidi ujanja?
Huu mchezo uko sawa, tunasema kwa kimombo draw.
Draw.
Drawish.
Pranjal, is it a draw?
No, it's a win for white, and we are trying to figure that out.
A win for white. Now who's white?
I mean, this.
Is it you or It's her?
It's her. But we both are solving for white.
Okay, all the best. Naam, Hassan, mchezo unaendelea na pia hapa najiunga na chipukizi wachezaji ambao bila shaka wameonyesha kubobea kwao katika mchezo huu, na upande huu unaoona upande wa pili ni Janki Shah na Naya Gosrani. Janki Shah aliye na umri wa miaka 8 na ana pacha wake pia, wote umri wa miaka 8 ambao wanashiriki mchezo huu. Inaonekana hapa pia mambo ni magumu, maanake mbili nyeusi zimesalia na tatu nyeupe pia katika mchezo huu. Acha niangalie kutaenda vipi, lakini hivi sasa tujumuike na watu ambao wameucheza mchezo huu kwa miaka na mikaka, watu ambao bila shaka wataenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki. Inasemekana kuwa ni mashindano makubwa zaidi kuliko hata mashindano ya dunia. Watu ambao wameucheza mchezo huu wanajua sheria zake, unachezwa vipi na ni mbinu gani mtu anafaa kuwa nayo ndiposa aweze kuibuka kidedea katika mchezo huu wa chess nchini Kenya. Nipo na CM. CM tauliza baadaye maana yake nini, lakini bwana Benjamin Magana ndo anashikilia wadhifa huo wa CM akiwa anapambana na anafahamika sana katika nyanja nyingine hapa, lakini taangalia mchezo unaenda vipi. Bwana Benjamin, karibu kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Naona maandalizi yanaendelea, Wakenya watarajie nini wanapoenda kuiwakilisha Kenya kule Urusi?
Tutajikakamua vilivyo na tunatarajia kuwa katika kontinenti yetu ya Afrika tutajaribu kuwa mojawapo ya nchi zenye zitafanya vizuri.
Ulikuwepo katika kikosi ambacho kiliwakilisha Kenya, manake wanaume sasa ni mara 16 mnaenda kuiwakilisha Kenya. Matokeo yalikuwa vipi katika mashindano yaliyopita?
Okay, mwaka wa 2014 tulikuwa katika nafasi yenye haikuwa bora vile, lakini ndio tuko hapa, ndio tujikakamue zaidi, ndio kupitia hii mazoezi yetu ndio tuweze kufanya vyema zaidi.
Naam, asante sana na kila laheri. Anazungumza ama anashindana hapa na bwana Victor Ng'ani. Unamfahamu sana, ni mwenyekiti wa KMPDU, anajulikana katika zile nyanja nyingine, lakini sijajua kuwa pia ni miongoni mwa watu waliobobea katika mchezo huu.
Naam, nilikuwa mwenyekiti, niliwacha hiyo kazi muda uliopita, lakini hapo mbeleni hata kabla ya kuwa mwenyekiti wa muungano wa madaktari nilikuwa nacheza hii mchezo wa chess, lakini shughuli ya udaktari na pia shughuli tofauti zikafanya niwache mchezo huu kwa muda.
Lakini mwaka uliopita basi nikaona nirejelee mchezo huu. Ni mchezo ambao mara nyingi unahitaji, naweza nikasema preparation ya kiwango cha juu, kwa maana lazima usome, lazima utie maanani, na nilibahatika sana mwaka uliopita kuweza kuhitimu niweze nikaungana na kikosi hiki cha kinachowakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki huko Urusi.
Najua madaktari wenzako pia sasa hivi wanasherehekea, wanajua tuna mwenzetu ataenda kuipeperusha bendera ya Kenya. Unaweza waambia nini Kenya nzima?
Na wawe tu mashabiki wetu, na ni muhimu kujua kwamba ingawaje ni mchezo ambao haujajulikana kwa umbali, ni mchezo ambao una manufaa zaidi, kwa maana mchezo wa chess bila shaka inakaribia sana maneno ya maisha. Na ningependa kuwahimiza kila mtu, si madaktari peke yao, tafadhali mtuunge mkono. Kwa misimu zilizopita Kenya haijafanya vizuri sana katika mchezo huu, lakini kuna there's hope for the future. Naam.
Na bila shaka kuna matumaini na kila laheri. Na nashindwa hapa.
Hii ni puzzle kwa sasa, ni kitu ambayo tunajadiliana sisi moja kwa moja, lakini upande wa weupe, the white pieces, zitashinda. Ni puzzle ambao kupata hiyo ushindi ni ngumu sana, na tayari tukistudy pamoja tumeweza tukaisuluhisha, na sasa ni kuangalia tu zile different lines tuone kwa nini inakaa ni simple sana, kwa maana kuna vipande nne peke yake, lakini ni gumu mno. Imetuchukua karibu dakika 30 kuweza kujua ni vipi upande nyeupe unashinda. And it's a very simple, a very complex position.
Naam, bila shaka mimi sitaki kujongea hapo manake sielewi sheria za mchezo huu wa chess. Na kila laheri Benjamin, pia kila laheri kwa Daktari Victor katika mchezo huu. Tuangalie nani ataibuka na ushindi katika mchezo huu ambao unaendelea. Na upande huu wa pili pia watu bado wanazidi kufanya mazoezi ili kuangalia je, kutakuwa vipi kikosi kwenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano makala ya mwaka huu ya mashindano ya Olimpiki. Kama nilivyokuarifu awali, pia kuna kina dada ambao wataenda kuiwakilisha Kenya mbali na wanaume, kina dada watano na pia wanaume watano. Na hapa namuona Lucy Wanjiru ambao ataenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano hayo, miongoni mwa kina dada ambao wanaofahamu sana mchezo wa chess. Lucy, habari yako?
Nzuri sana.
Mchezo hapo unaendelea vipi?
White anashinda.
White sasa ni nani? Unajua unanichanganya kusema white.
Upande wa nyeupe unashinda.
Huyo ni wewe?
Ndio.
Na utaka kusema kuwa mimi ndo nashinda.
Upande wa nyeusi unashindwa, upande wa nyeupe unashinda.
Kama wanawake ambao wataiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki mwaka huu, umejiandaa vipi na ujumbe wako kwa mashabiki wa Kenya ni upi?
So we have been training with our coach. We meet on weekly basis for training sessions, and also individually I have been training by myself. Yeah, and I play some games online for preparation. Yeah.
Performance ilikuwaje mashindano ya mwisho uliocheza na hivi sasa unapania kuboresha matokeo hayo?
The last tournament I played, I was third place. That was under 21 Kenya Championships, and I expect to perform much better in the Olympiads because of the effort I'm putting in.
Asante sana na kila laheri katika mashindano hayo. Pia tunao wakufunzi hapa, mkufunzi Steve amenipa mgongo, lakini sawa, tutazungumza naye tu hivyo hivyo. Kocha, unaweza zungumziaje maandalizi kikosi? Naona hapa watu wanaendelea na mazoezi, yamefikia vipi? Yalianza lini?
Mazoezi tulianza mwezi wa 4 baada ya kuchagua timu, na sasa hivi tumeangalia mikakati kama za kwa mashindano ya chess kuna mwanzo, kuna ile tunaita kama half time, that is middle game, alafu kuna end game. So kama leo tunafanya kujifunza more on end game, ile finishing power. Yes.
Na unaweza zungumziaje kuwa siku chache zimesalia kabla utakuwa miongoni mwa Wakenya ambao wataenda kule Urusi? Iko vipi hali hivi sasa, morali kwa kikosi?
Morali iko juu, morali iko juu sana. Manake wakati huu unajua chess inataka akili imetulia. So wakati hii federation imefanya kila mikakati iweze yenye wanaweza So morali iko juu sana kwa timu na tunaona tukipata more titles. Manake mimi mwenyewe nilipata title 2014. So naangalia wawili watatu tutakuja na title nyingi. Alafu pia tuta improve from our last position. Yeah, tukue miongoni mwa timu 100.
Naam. Naam, bila shaka kila laheri katika mashindano hayo ukienda kuiwakilisha Kenya na pia kuongoza kikosi cha Kenya. Bwana Terence namuona yuko kwa mbali pale, pia tuweze kujumuika naye ili atueleze kuhusiana na maandalizi na pia mawili matatu kuhusiana na mchezo huu, manake wapo watu washaanza kuniuliza sheria za mchezo huu na mimi sisijui, pengine utawaeleza mawili matatu ya mchezo wa chess.
Sawa. Chess nao ni mchezo wa kutumia akili, inafundisha mtu mental discipline, inamfundisha kuweza kuwa mtulivu na kuweza kujipanga, strategic planning. Sasa hii mchezo iko na rules zake. Ma players ni watu wawili, mmoja upande huu anakuwa na za nyeupe na mwingine anakuwa na ndude nyeusi. Zote ndude ziko 32 kwa board na board yenyewe ni 64 squares. Kuna watu tunasema ma soldiers wa mbele, pawns. Hao ndio wakitangilio ya kuweza ku protect the king pale, mfalme. Alafu tuko na bishops, wale hao tunasema ni wale ma jet plane, ma jet flighters, wanaruka mbali mbali, kuruka huku wanarukia mbali. Kuna farasi ambayo yarukaruka ma steps kadhaa. Alafu kuna rook and then kuna queen na mfalme mwenyewe. So malkia ndio the most powerful piece, but the most important piece hapo ni mfalme. Juu ukimaliza mchezo hiyo mfalme akiweza kupiniwa mahali haezi, akiwa mahali anaweza kulika na akiweza kusonga kwingine akulike, inamaanisha game imeisha. Ndio tunasema checkmate. Lakini ukisema check, check means saa hiyo nataka kukula, kusonga. Ukikosa kusonga ndakumaliza, na ukimaliza tukitoa hiyo game imeisha. Goal game yenyewe huchukua masaa tuseme kila mmoja hutumia 1.5 ama 1.5 alafu ongeze sekundi 30. So ukicheza move moja unaongezewa 30 seconds. Hiyo so game inaweza chukua karibu masaa 4. At the end of it all, hiyo mwisho wa kumaliza hiyo mchezo ndio tunaweza kujua mshindi ni nani. Kwa saizi hii timu yetu tumefanya training ya kutosha. Nafikiri round hii tuna timu nzuri, tutatoka hapa na at least tuwe mbele kwa Afrika, tushindane na watu wa South Africa na Egypt na Algeria. Hao ndio waga wamechukua kiwango Afrika. Uganda sasa hii tushawafikia na tunafikiri hii round hii tutawachapa because walikuwa mbele yetu. Wao at least walikuwa na candidate master kama Ben Magana, unajua ni candidate master. Hapa kuna Steve pia ni candidate master, huyu coach pia. Kuna kadhaa wako Kenya. Alafu kuna ma international masters wako around pia. So tunafikiri round hii tutapata hiyo title ya international master. And then kutoka hapo tuende tupate hiyo grandmaster at least tuweze kupata stamili.
Naam, asante sana Bwana Terence, na kabla ya kupeleka mapumzikoni mtazamaji, tuangalie jinsi mambo yanavyoendelea. Kumbuka ni maandalizi ya makala ya mwaka huu ya mashindano ya Olympiads ambayo yataandaliwa Georgia kule Urusi kati ya tarehe 23 mwezi Septemba hadi mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Magwiji wa magwiji wa mchezo wa chess nchini Kenya wanatuliza akili kuangalia kutaenda vipi maandalizi ya mashindano hayo ili waweze kuiwakilisha Kenya ipasavyo, ili waweze kuja nyumbani na medali za dhahabu katika mashindano hayo. Kumbuka wamewakilisha Kenya katika mashindano si ya kwanza haya, bali mashindano mbalimbali na kushamiri kwenye mashindano hayo. Hivi sasa na kurejesha kwake Hassan Juma akupeleka pumzikoni, lakini nitarejea katika sehemu ya tatu nafunga kazi ya Zilizala Viwanjani. Mtazamaji, hapa ndipo usiende mbali.
Naam, bila shaka tutarejea kwa Ahmed Abula kabla awe chest kutoka katika klabu hicho cha Parklands, maanake leo anaangazia mchezo huo wa chess. Tunaenda mapumzikoni, tukirejea nitachukua taarifa mbili tatu, nipitie arafa zenu kisha turejee tena katika klabu hicho cha Parklands. Makala ya Zilizala Viwanjani, usicheze mbali eh?